Mimi ukiniuliza kuhusu mwenyekiti, there is no way ninaweza nikasema kitu positive kwake kwa sababu moja kubwa. Mimi ni mwanachama wa Simba. As you know, Simba ina vipande viwili, ina 51 na 49.
Yes.
Sasa mimi kama mtu wa 51, I will always put fingers, I will point fingers on mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti, hata kama yeye anasema kwa nini yeye mara zote, lakini wanasimba, mashabiki na wanachama, they have right ya kupoint fingers on him. Tuna sababu zote za kuelekeza kidole kwake kwa sababu yeye ndio msimamizi mkubwa wa majukumu na shughuli zote za klabu ya Simba kwa upande wa wanachama. Sasa wakitaka mashabiki au sisi wanachama to point fingers on Mohamed Dewji, I don't think that's right, kwa sababu Mohamed yuko pale kwa sababu club ama wanachama chini ya mwenyekiti walikubaliana na wakampitisha kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria na katiba ya klabu ya Simba. Ndio sababu walimpitisha mwekezaji. That means kama kuna tatizo lolote kwa mwekezaji au kwa mtu mwingine yeyote, wanachama na mashabiki wanapaswa kusikia kutoka kwa mwenyekiti. Yaani mwenyekiti has to come out na kusema, "Jamani, we have this and this and this and this. Hii ni problem kwenye klabu yetu." Sasa kama mwenyekiti yuko kimya na klabu inafanya vibaya, tunakosa mataji, tunafungwa, yani mashabiki na wanachama waende wapi? Ha?
Lazima
Zaidi lazima waende kwa mwenyekiti, they are right.
Ana dhamana na wanachama.
Tuko sahihi sana na mwenyekiti, hilo hana namna yoyote ya kulikimbia. Ni lazima akubaliane nalo, ni lazima alipokee na linamhusu yeye kwa 100%. Hatuwezi ku point fingers on kocha sijui nini. Mwenyekiti tuambie, haiwezekani si kila siku tunaondoa makocha, wachezaji wanaondoka. Tulikuwa na kocha ambaye mimi ameniuma ni Fadlu. Until now hakuna sababu ya msingi inayoeleweka kwa nini Fadlu aliamua kuondoka. Kama inavyozungumzwa kwamba aliamua. Yaani haiwezekani mtu akubali kwamba ana project ya like 4 years, over suddenly alale amke asubuhi aseme kwamba anaondoka eti kwa sababu ya ofa Nzuri nono, wakati hizo ofa zilikuwepo, alikuwa anaziona na alikubali mpaka akasajili.
Ofa nono.
Mi nakumbuka nilikuwa Morocco na timu wakati mbilinge mbilinge ya Berkane na Simba.
Berkane na Yes.
Kipindi kile tulipoenda, of course na mwenyekiti alikuwepo na nini, lakini kuna some thoughts of things ambazo unaona kabisa kwamba sisi tuna uongozi ambao si sahihi. A part of kusimamia club, lakini uongozi wetu upande wa wanachama hauko sawa. Hatuwezi kuongelea sana upande wa 49 kwa sababu sio upande wetu. Na kama 49 ina problem, basi uongozi wetu utoke useme wazi, sio hearsay.
So who will support to come out?
Of course tusikie kutoka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ndio msemaji wetu ambaye anaweza akatuambia tu, Ahmed Ally ni mzungumzaji kwa yale ambayo ataambiwa aseme, lakini kwa issue sensitive kama hizo ambazo mwenyekiti hatukuanza kumpigia kelele leo, hatukuanza. Mimi nimeshangaa imekuwa kubwa sana juzi baada ya mechi, lakini wana Simba tulianza kumlalamikia mwenyekiti muda mrefu sana. It's almost msimu uliopita tulikuwa tunaongelea kuhusu mwenyekiti, tuliita mpaka mkutano mkuu, tukaomba maandamano, tukaomba mkutano wa dharura and all that, kwa sababu tulikosa imani na mwenyekiti, mtu ambaye tunategemea tusikie kutoka kwake. He is quiet. Mnataka tuende wapi? Tumuulize nani? Klabu yetu inafanya vibaya, tunatakiwa kumuuliza nani? Yaani kweli wanachama tutoke tukamuulize Mohamed ambaye sisi ndo tumemweka? Wewe tuliye kuweka utusimamie sisi, ndio tuambie shida iko wapi. Then sehemu ya kuongelea ni kwenye mkutano mkuu, mpaka tunadai Tunataka mkutano mkuu, tunadai yani kwa mbinde ndio mikutano ifanyike.
Mpaka mnadai?
Juzi umefanyika mkutano mkuu wa kihunihuni tu, mkutano fulani tu ambao haueleweki, umeisha vibaya. Lakini bad enough ni kwamba huyu ambaye anaonekana tatizo, yeye mara zote kimbilio lake ni kwa wanachama na mashabiki, kwa sababu akifanya kitu chochote anatoka anasema, whether ni kupitia media ama vyovyote, lakini anazungumza, nimesajili, nimetoa kiasi fulani.
Juzi amesajili tu akisema nimetoa bilioni 6, sio? Alafu kwenye mkutano mkuu kwenye kusoma mapato na matumizi pale wakasemaje? Mwekezaji alitupa bilioni 6 za usajili. That means pesa ilitoka kwa sababu klabu imekubaliana na hilo na wametuambia kwenye mkutano mkuu.
Yeah, weka wazi.
Then shida iko wapi? Kama mwekezaji anatimiza wajibu wake. Kama hatimizi wajibu wake tuambieni, yani why mna tuma watu huko mtu kuongea mmoja mmoja nini? Tupeni official statement. Tuna mikutano mikuu ambayo ndio sehemu sahihi ya kuzungumzia. Tokeni mzungumze and then wanachama wafanye maamuzi.
Okay, moja, okay, sawa uliza.
Okay, nitaka nimuulize swali moja tu kwamba kwa upande wa wanachama, pengine Murtaza Mangungu umesema anaweza akaamua kama kuna mambo pengine haendi vizuri upande wa Mo Dewji, yeye ndo ana nguvu ya kuzungumza kwa sababu yeye ndo umempa dhamana kama mwenyekiti wa klabu ya Simba. Swali langu la msingi ni kwamba vipi kuhusu katiba yenu ya Simba inampa hiyo nguvu ya kuamua kule juu?
Yes, inampa nguvu kwa sababu
Sababu unajua kuna kipindi nilisikia hapa Mangungu akienda kwenye upande wa bodi anaenda kama mjumbe.
Listen. Chombo cha mwisho chenye maamuzi ya kufanya chochote ndani ya klabu ya Simba ni mkutano mkuu, ambao mkutano mkuu ndio uliyempitisha huyo ambaye wao wanaona ana shida. Kwa mwenyekiti kama anaona kwamba yeye kama yeye hana uwezo wa kufanya chochote, katiba inamruhusu na ana uwezo wa kuitisha mkutano mkuu wa dharura, umeruhusiwa kikatiba.
Yes.
Kama kuna kitu chochote ambacho it's very urgently kinatakiwa kufanyika na yeye anaona kwa nafasi yake hakiwezekani, wenye maamuzi ni wanachama. Alipaswa aite mkutano mkuu, whether kama sio wa kawaida basi wa dharura. Sisi wanachama na mashabiki ambao tunatambulika kikatiba tulishalalamika mara nyingi sana, tukahitaji mkutano hata wa dharura ili tuzungumzie changamoto ambazo zipo ndani ya klabu yetu. Lakini what happened? Tulizuiwa, ilishindikana. Kwa mkutano ukiitwa unakuwa na ajenda maalum, hautupi nafasi ya kujadili. Aidha kukitolewa vipengele vya kujadili, watu wanachaguliwa, wanateuliwa, yule aseme, yule asiseme. Kwa hivyo kama mwenyekiti anaona kwamba yeye kule hawezi, ana uwezo wa kuitisha mkutano mkuu wa dharura akaeleza kwamba bwana, nimefanya 1 2 3, nimefikia hapa, nimeshindwa, au mwekezaji wetu ana 1 2 3. Anaweza asitoke tu kwa sababu sisi tuna taratibu ambacho chombo cha kuzungumzia ni kwenye mkutano mkuu. Haijamlimit hiyo kuitisha mkutano mkuu. He can do that.
Okay, sawa. Labda tuwakumbushe pia watu, mbali ya kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye anadili na wanachama, Murtaza Mangungu pia ni makamu mwenyekiti kwenye bodi ya wakurugenzi.
Yes. Yes.
So anajua kinachoendelea, kama kule kuna ugumu upo, yeye anaweza akazungumza chochote. Lakini tuje, wamepita viongozi wengi, lakini Murtaza Mangungu amekuwa ni moja ya kiongozi ambaye amepitia kipindi kigumu pengine kutokana na matokeo mabovu. Misimu minne hajapata mataji. Moja ya ahadi zake wakati anawania kiti cha uongozi pale, alisema yeye atawafunga Yanga. Sijui unakumbuka vizuri eh? Lakini pia yeye ndo mwenyekiti aliyofungwa mara nyingi na Yanga, lakini wakati huo pia wakichukua ubingwa mara nne mfululizo wananchi mbele yake. Leo hii nimesikia anasema kwamba kuna timu nyingi duniani zilikuwa zinafanya vizuri zimeshuka. Kwa hata Simba kushuka ni kama hizo timu pia ambazo duniani zilishashuka.
Kwa hiyo naye anajisifia kwamba na yeye ni kama timu kubwa kushuka.
Kwamba ikitokea kushuka anatupiwa yeye lawama, lakini mengine yakitokea mazuri hasifiwi, anasifiwa mwingine.
Hebu atuache bana. Asifiwe amefanya nini kizuri?
Timu ikishinda
Ikishinda amefanya efforts gani kutuonyesha kwamba timu imeshinda babu? Yaani yeye aendelee kujisifia kama na yeye ni kama timu kubwa zilizoshuka.
na nini? Okay, fine. Ninyi kama wanachama, kama mwenyekiti Mangungu amefanya nini mpaka sasa kwa upande wenu?
Hatujui, ndio sababu tunataka aende. Tungekuwa tunajua alichokifanya tusingetaka aende. We really don't know amefanya nini.
Ninyi kama wanachama tayari zile fans engagement zilifanyika na sasa hivi mnalipia kadi za wanachama,
Hatujui alichokifanya, tukio hatuoni. Yaani hakuna chochote ambacho tunakiona.
hamna haki ya kuizungumzia hiyo timu ambayo muisaidii sasa.
Hakuna. Tunazungumzia, that's why tunapiga kelele, tunaongea kwa sababu tuna haki ya msingi. Imagine kwa takriban miaka mingapi hakuna wanachama wapya. Juzi mwenyekiti alizungumza, nafikiri walitaja mpaka tarehe kwamba wanachama wataanza kusajiliwa, hakuna.
Ilikuwa Januari 5 wakatoa kadi
Lakini angalia katikati kuna tangazo lilitoka wakati fulani hapo
mkurugenzi wa wanachama.
la mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, ikatangazwa ile nafasi.
Yes.
Tukatoka hadharani tukadai kwa sababu nafasi ilishatangazwa na ina maana ile ni nafasi ya ajira. Kwa watu walienda kufanya interview. Tunaomba kujua ni nani ambaye amepata hiyo nafasi. Nakumbuka mwenyekiti alienda kwenye interview, if I'm not mistaken ni Crown. Akaulizwa, akasema mkurugenzi wa wanachama na mashabiki amepatikana na muda wa kumtangaza ukifika tutamtangaza. Over suddenly limetoka tangazo lingine la kutangaza same nafasi. Sasa sijui kama yule aliyepatikana ambaye muda wa kutangazwa haukufika alishindwa kuperform vizuri akaondolewa hata bila wanachama kumjua.
Wala alipitishwa hadharani kwenye public?
Hatukumjua.
Hakuwahi kupita.
Ila mwenyekiti alisema amepatikana na muda ukifika atatangazwa.
Taarifa mbona zinakinzana?
Ndio muone kwamba sasa, je, huyo mwenyekiti wetu ambaye ndio msimamizi wa hivi vitu vyote anatutosha? Je, nafasi ya mkurugenzi wa wanachama inatangazwa mara ngapi ndani ya klabu ya Simba? Je, wakati ule walipotangaza hakupatikana au aliyepatikana hakuperform vizuri, Hakutosha, kwa hiyo ndio sababu nafasi imetangazwa tena.
Hatoshi.
It can be, sio dhambi. Inafikirisha kidogo kwamba
Kwa katika misimu yake yote aliongoza hakuna mkurugenzi wa wanachama, Ndio.
hatuna mkurugenzi wa wanachama, hatuna ingizo la wanachama, ahadi zake hazitimii, hatufanyi vizuri, hatuna sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kwake. Yaani sisi tutaenda kwake asubuhi, mchana na jioni, tutalia na yeye.
Kuna kauli moja alizungumza aliyowahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba na katibu, kama unakumbuka, Mwina Seif Kaduguda, Simba wa Yuda, na alikuwepo kipindi cha Barbara Gonzalez kama unakumbuka. Alizungumza kauli na inatembea sana mitandaoni kwamba mashabiki wa Simba hawana umoja, cha kwanza. Yaani mashabiki na wanachama klabu ya Simba hawana umoja, ni watu wa kung'ata na kupuliza. Yaani leo mtaongea hiki, kesho mtaongea kile. Yaani hamna ile guts na hamna ile nguvu ya kuweza kuzungumza chochote ili kiongozi fulani ambaye anafanya vibaya aweze kuresign kwenye nafasi yake. Na akaweza kuwatolea mfano wananchi, akasema ingekuwa ndo Yanga wanapitia hii changamoto ya kukosa mataji misimu minne, kufungwa na Simba mara sita, na kufungwa na Yanga ndio ingefungwa na Simba mara sita mfululizo, wanakosa mataji, wanashindwa kupata points, wana point moja sasa hivi kwenye kundi lao. Wanasema Mangungu yani ingekuwa ni mwenyekiti ndio mwenyekiti wao, wananchi wangeweza kufanya lolote ili mwenyekiti atoke. Lakini ninyi hamna umoja. Kwa nini ametumia Yanga kama wana nguvu na wana umoja wa kuweza kupressurize viongozi wao?
Mimi sijui, mimi sitaki kujifananisha. Yaani mimi always sijifananishi.
Lakini kweli sio kweli?
Nataka niseme kitu kimoja. Kila familia ina malezi yake. Kila mzazi ana namna ya kuilea familia yake.
Okay.
Kuna mzazi ambaye anaweza akailea familia yake kwa kuiunganisha, na kuna mzazi mwingine anaweza akatengeneza matabaka baina ya watoto wake. Mimi ninaamini kwamba wanasimba si wote ambao hawana umoja. Wanasimba wenye akili timamu wanajua wanataka nini na wamestiki kwenye hicho ambacho wanakitaka.
Ndio.
Na kama mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba hawako wamoja, maana yake hatuna uongozi ambao unaturudisha pamoja. Ina maana hata viongozi wetu hawako wamoja, wamejigawa. Ukiona mzazi amejigawa, hata watoto watagawa, watajipanga, kuna watoto wa mama, kuna watoto wa baba. Lakini kama wazazi wako wamoja, kila kitu kitakuwa ni sawa. Mimi niseme kuna wanasimba wachache ambao iko hivyo kwenye maisha, kila mtu anaangalia namna gani analia labda yala tumbo langu, na hata katiba yetu inasema ukiwa mwanasimba ni lazima, ukiwa mwanachama wa Simba ni lazima uwe na shughuli ya msingi ya kukuingizia kipato. Kwa kama mtu hana shughuli maalum ya kumuingizia kipato, huyo do not expect kwamba unaweza kumtegemea akawa positive kwenye kile ambacho mnakipigania. Mimi nataka kusema kitu kimoja, hata hao wanayanga wanaozungumziwa wapo ambao wanalia na matumbo yao, wapo ambao wanabezi upande fulani, labda tu kwa sababu uongozi wao unajua unataka nini kwa manufaa ya klabu.
Wanasema mashabiki wana umoja.
Wana umoja kwa sababu wana
Na wakiamua jambo lao lazima liwe. Mfano tu ile hatuchezi.
Yes, depend.
Walicheza?
Hatuchezi. Sasa okay, sisi tulisema hatuchezi. Ni nani
Mlicheza hatuchezi?
shida ni kwamba mnatakiwa kufahamu kwamba pia wanasimba wanaheshimu sana uongozi.
Okay.
Na viongozi hawataki kuliona hilo. Kwa sababu wakati ule wanasimba nao waligoma kabisa, ndio walioanzisha hatuchezi wanasimba kama mnakumbuka.
Okay.
Slogan ya hatuchezi ilitoka kwa Simba kwamba sisi ndio tulisema hatuchezi.
Lakini mwenyekiti wetu alikuja kutubetray na sisi tungesema tukinzane na mwenyekiti. Hicho ni kitu ambacho mwenyekiti anatakiwa kuona kwamba wanachama wanamheshimu sana na wanachama mashabiki wanafata kwa kumheshimu. Sasa juzi kwa mara ya kwanza walipotoka hadharani na kumwambia mbele ya macho yake kwamba no, enough is enough, alishtuka. Mimi kwanza nilishtuka, mwenyekiti anatoa wapi nguvu ya kutaka kupigana na mashabiki?
Si alikuwa anajilinda?
Anajilinda nini pale?
Anaweka gadi, maana sasa
Anaweka gadi kwa mwenyekiti wale wangetaka kumwangukia pale angeweza kufanya.
Unajua kwenye kuweza kuweka gadi kwamba sasa mnakuja wangu wangu, mnakuja kama mkuki.
Walimuheshimu. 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 Walirudi nyuma kwa kumheshimu, lakini walisha nasemaje, whatever the case, lakini mashabiki walimheshimu kama mwenyekiti wao, sio kibaya, ni sahihi kwangu mimi.
Ana mazoezi ujue mwenyekiti. Kwa hiyo lazima ajilinde kidogo. Lakini kile kitendo ni kibaya. No, yani kitendo cha kujichukulia sheria ni mbaya. Ni uvunjifu wa sheria pia.
Hawakumpiga mwenyekiti, wali raise voice, no, wali raise voice kumwambia mwenyekiti enough is enough, tumechoka.
Walikuwa wanataka kwenda kufanyaje?
They raised voice. Wangetaka kumpiga wangefanya.
Ukiachana na ngoja, ukiachana na ku raise voice before hawajafika walinzi wale maaskari na nini. Alikuwa anataka kufanya nini kijana mmoja pale? Alikuwa anataka kurusha ngumi yule.
Wamechelewa kufanya hicho, wamechelewa kwa sababu let me tell you, wacha nikwambie, mimi hiyo siwezi kukemea.
Au hiyo kwanza, hiyo huwezi kukemea hiyo.
Mimi naona wako sahihi kutoa maoni yao, kueleza wanachojisikia. It's paining.
Lakini usitumie nguvu na usimdhuru mtu.
It's paining, inauma. Hawakumdhuru, siamini kama hata angekuwa peke yake wangempiga, ila walimwambia kwamba bwana, sisi tumechoka, kwa sababu walishamwambia sana, walishasema sana. Mwenyekiti hata akitoka kwenye interviews alikuwa na crush mashabiki ambao wanalalamika, wanachama ambao wanamlalamikia, alikuwa na crush, na hawakuwahi kutoka kumwambia hadharani pamoja na mambo yote ya ajabu anayoyafanya. Kwa pia yeye alishtuka baada ya kuona hii wanasimba wamefikia hatua ya kumwambia mbele ya macho yake kwamba oya basi hatukutaki tena. Ile ilimshtua, lakini siamini kama wanasimba wangeweza kunyanyua mkono kumpiga mwenyekiti, wasingeweza.
Lakini katiba ya Simba inasemaje hasa katika eneo hilo la utawala? Kwa sababu yeye anasema analindwa na katiba kwamba kama muda wake hujafika anaweza akabaki mpaka yeye mwenyewe aamue.
David, hakuna hicho kitu, hakuna hicho kitu, ni matakwa yake yeye kuamua kujiuzuru.
Kuamua kujiuzuru ni matakwa yake mwenyewe.
Basi avumilie yote yanayokuja, yaani avumilie mpaka huo muda wake utakapofika. Kujiuzuru napo ni heshima. Alijiuzuru waziri mkuu marehemu, I mean the late Edward Lowassa.
Yes. Yeah, sure.
Ile ni alijiuzuru Swedi Nkwabi ambaye ni mwenyekiti ambaye mpaka leo wanasimba wanamtamani na wanamuhitaji na yuko kwenye bodi.
Na amerudishwa kwenye bodi. Yes.
Yaani wakati mwingine densa mzuri ni yule anayejua wakati mzuri wa kutoka stejini wakati watu wanamtamani. Yeah? This is your slogan too, David. Kwa hiyo mwenyekiti alitakiwa tu ajue wakati mzuri wa yeye kutoka, abaki na heshima. Sasa hivi
Sasa ana bensa mzuri anatokaje kama hajafaa vizuri?
sasa ukikaa juu utapigwa chupa, ndio hiki ambacho kinatokea, watakuzomea, watakurushia chupa, watadai viingilio vyao.
Lakini muda wa mwenyekiti kuwepo madarakani bado upo kikatiba.
Mimi kikatiba sijui wao wanafanyaje, lakini kwa mujibu wa katiba this early 2026 tulitakiwa tuwe na uchaguzi. Uchaguzi uliopita, if I'm not mistaken, ulifanyika tarehe 29 January 2023, lakini ule uchaguzi ulikuwa ufanyike 2022.
Yes. Yeah, sure.
You understand? Ule uchaguzi ulitakiwa ufanyike 2022, ukapelekwa ukafanyika 2023.
I understand. Yeah.
Sasa kwa mujibu wa katiba, manake huu ni mwaka wa uchaguzi tulionao 2026. Lini sasa kama alivyo na matakwa na maamuzi yake ya muda wa kujiuzuru, basi na muda wa kuamua kufanya uchaguzi utakapofika wataamua, lakini tunaamini tu tutafanya uchaguzi.
Uchaguzi haufanyiki mwaka huu kwa taarifa nilizonazo hadi mwakani tena.
27.
2026 27 January wanavyosema.
Yes.
Ninakuambiaje, uchaguzi wa mwisho ulitakikana ufanyike 2022.
Ndivyo ambavyo wa mwisho.
Uliofanyika 2023 ulifaa kufanyika 2022, wakapeleka 2023.
Yes, yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo sasa kama watafata utaratibu wa ulivyo wa katiba, manake mwaka huu tulitakiwa tuwe na uchaguzi. Lakini kama tunakanyaga kama ambavyo ilitokea nyuma 2022 ikafanyika 2023, na menzi tutalazimika kwenda 2027. Lakini in reality tulikuwa tunapaswa kuwa na uchaguzi mwaka huu. Of course, 100%. Yeye ndio mwenyekiti, yeye ndio mwenyekiti.
Where do you get that information? Kwamba yeye
No, mimi ninajibu swali lake kutokana na alivyouliza. Kama inazungumzwa hivyo, mimi ukiniuliza kwenye klabu ya Simba upande wa 51 ndio wanatakiwa wa final Hiyo issue. Msimamizi wa hilo ni nani?
Upande wa wanachama.
Yeah.
Si ni mwenyekiti?
Mwenyekiti.
So unawezaje kumtofautisha mwenyekiti na ukwamishaji wa transformation?
Okay, hajamweka bayana, yeye alisema
No, hata mimi simweki bayana, lakini ukiniambia kwenye upande wa 51%, mimi huwezi kuniambia niende nikamzungumzie mjumbe Masudi au sijui kwamba Shabaraka anakwamisha ama nani. Msimamizi mkuu wa 51% ni mwenyekiti. Kwa hakuna namna unaweza kumtenganisha mwenyekiti na makosa na madhaifu yoyote yanayotokea ndani ya klabu.
Sawa, lakini inawezekana pia kuna namna ambavyo mnahitaji kumpata mtu ambaye anaweza akashusha tempo yenu. Mmekosa ndani ya uongozi wa Simba kwa sasa.
Hatuhitaji mtu wa kushusha tempa yetu, tunahitaji performance nzuri, uongozi mzuri, good governance ya klabu yetu. Hicho ndio kinaweza
kile alichoenda kusema Engineer Hersi Said kule Qatar ni kweli kwamba Simba hawana good governance kwa sasa.
Amezungumza ukweli, lakini sehemu isiyo sahihi.
Mmepigwa.
Yeye ni kiongozi wa ambaye sasa hivi ni mwenye anasimamia vilabu vyote. Ina maana vilabu vyote including Simba wako chini ya Engineer Hersi.
Yeah, sure.
Sasa hapa ni nyumbani, ya? Yeye kama kiongozi wa kimataifa sasa wa Afrika na hapa ni nyumbani, lazima kwanza uanze kusafisha nyumbani kwako. Alikuwa na nafasi inawezekana hata ya kukaa na hivi vilabu au hii klabu kusikiliza changamoto ni nini, kushauri instead of kwenda kuzungumzia kule duniani. Like ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, ni yeye toka amepata mwenyekiti amechukua efforts gani kwa nafasi yake kujaribu kuangalia? We do, yeye ni kiongozi, amejaribu kufanya hivyo akakataa. Unless kama amejaribu akakataa, then he was right kufanya
Simba bado hawajajiunga na ACA up to now. Bado hawajajiunga Lakini juzi nimemsikia Crescentius Magori kama mwenyekiti wa bodi anasema watajiunga kama watajiridhisha.
Basi hakuwa anapaswa kutuzungumzia.
Inafanya nini?
Nataka kusema hivi, kama bado, then he was not right kutuzungumzia kwa sababu sisi sio wanachama wa hiyo kitu. Lakini kama
Basi alitolea mfano mmoja klabu ambayo
kwa nini atutolee mfano sasa? Alipaswa sasa atumie court, alipaswa atumie court, asitutaje. Hakupaswa kututaja.
Sasa kama ninyi Ngoja, wewe si unaumia uongozi uliopo madarakani.
Ninaumia na ndio sababu ninaongelea.
Sasa mmeenda kusemewa kule bado hutaki.
Kwani kule wamekuja kutusaidia nini sasa baada ya kusema?
Si ame outshine kwamba Simba kumbe viongozi wao.
Hatuna viongozi, hilo ni kweli, hatuna viongozi wazuri, lakini hatutaki
Mumpongeze sasa mwenyekiti wa ACA Hersi.
Amefanya efforts gani yeye kama mwenyekiti wa ACA?
Hapa alishindwa, labda alikosa room ya kuzungumza nao.
Sasa that's another issue.
Sasa ametumia hiyo platform ya yeye kuwa abroad kwamba hii sasa anasema ni Ulaya.
That's another issue. Sasa kama kweli alijaribu akashindwa, then he was right, lakini kama hakujaribu, that was wrong.
Okay, fine. Na nini sasa kama wanachama wa klabu ya Simba na wewe hasa kwa upande wako umekuwa na msimamo mkali, mbali ya hivyo ni mwanaharakati ambao unaipenda hiyo klabu, unaitakia mema. Lakini kubwa zaidi ni mambo yanayoendelea hayawavutii ninyi, yanawaumiza kila kukicha, matokeo mabovu, lakini uongozi hawajawahi kuzungumza chochote kwamba kwa nini wanapitia haya matokeo mabovu na mambo kama hayo.
Always Simba.
So what do your take? Sasa hivi mna plani nini ninyi kama wanachama, kama mashabiki wa Simba kwa hiki ambacho, kwa sababu tayari kwenye ligi ya mabingwa huko tayari shughuli yenu imeisha. Sasa hivi mbaki kwenye ligi kuu ambao pia hamuelewi mnaenda kufanya nini.
Ni kweli.
Maana tayari mshadondosha pointi 4 sasa.
Ni kweli. Hatujui tuko wapi, baharini hatupo, nchi kavu hatupo. Hatueleweki. Na hatuna, I need to be honest, David, na ndio sababu unaona sasa hasira ya wanasimba inatoka hadharani. Wanafanya maamuzi yale walioyafanya kwa sababu hawapati nafasi na nzuri, hawapati sehemu ya kuongelea problem zao. They do not have any other option ya kusolve issue zao zaidi ya kuonyesha hadharani kwamba this is how we feel. Na unajua wale jamaa walio raise voice juzi, wale ndo wana Simba, wale ndo wanaojinyima 5,000 5,000 zao za kula na watoto wao, 10,000 10,000 zao za kula na watoto wao. Wale jamaa hawaendi kukaa VIP. Wale jamaa kuna mvua wananyeshewa, kuna jua wanawakiwa na jua, kuna baridi wanapigwa na baridi kwa sababu ya Simba. Wanaumia na Simba more than hao viongozi ambao wakifika pale Hawakai kwenye foleni. Wale jamaa wanahangaika na daladala, wameshika kwenye daladala, wanakimbilia kwenda kwenye klabu, wanatembea kwa miguu umbali mrefu kwenda kuishuhudia klabu yao, alafu inafanya kile kinachotokea.
Wanatembea kwa miguu.
Mwenyekiti akienda uwanjani ana escort, wakati mwingine hakutani na foleni, akifika anakaa VIP, hapati jua, hapati whatever. Lakini wale unakuta amemwachia mtoto wake 5,000 ya dagaa, yeye 5,000 ameikata anaipeleka Simba. Those people, they have a right to speak it out. Na wanapaswa kusikilizwa no matter what. Sasa kama wangekuwa na sehemu nzuri ya kuongelea, yale yasingetokea. Na wanasimba hatuna Exactly.
Kwa pale sasa zilikuwa zimewafika hapa.
Wanasimba ni watu wavumilivu sana. Ni wavumilivu sana sana sana. Wako wakati wote mahali popote na timu yao inafanya vizuri, inafanya vibaya. Alafu leo wanaongea feelings zao, unawapuuza. Unaongea shit. Yaani wewe mtoto wa mjini unajibu unavyojisikia. That's not right. Bila hao watu hakuna klabu ya Simba. Bila hao watu hata wewe huwezi kung'ang'ania kukaa hapo madarakani. Asingekaa madarakani kwenye klabu ambayo haina mashabiki. Yeah? Asingekaa mwenyekiti. Na kama anaona Simba hapati chochote, like anavyosema hapati chochote, then why does he step down? Kwa sababu huwezi kukaa sehemu ambayo unang'ang'ania, unatukanwa.
Wao nadhani pale kwa
Mi kuna wakati najiuliza hivi mwenyekiti ana familia, hana watoto ambao wanaona haya wakajaribu kumwambia baba please, we are not feeling okay, can you please step down? Hana, yani familia yake inasikia sawa tu. Alafu leo mnaniambia mwenyekiti anaona mimi sipati chochote Simba, upo unatukanwa, unaongelewa, unalalamika kwa nini mimi tu, wewe uko tu hapo.
Sawa. Baada ya Mangungu basi kutoka, pengine labda ataamua kuresign kutokana na kelele na sauti zilizotoka, ama labda atasubiria muda wake ufike.
Sio kweli.
Mnataka kiongozi wa namna gani? Mtarudia makosa. Maana sasa ninyi
Ya, inawezekana pia wanasimba ubwabwa wakipewa hivyo, na lolote inaweza likatokea.
nasikia mkitoa ubwabwa tu pale ninyi. Kishapiga ubwabwa tu mnasahau yote.
Unajua wanasema kwa safari hii sasa hivi kuna wanasimba wa tofauti sana, David. Wanasimba sasa hivi wanajielewa sana. Wapo wao wachache ambao sometime yes sometime no.
Wengine atoka.
Kila mtu ana madhaifu yake na mapungufu yake, lakini nataka kuambia jambo moja, wanasimba sasa hivi wanajielewa sana na wanajua wanataka nini. Kwa hiyo siamini kama wanaweza wakafanya makosa. Tunahitaji kiongozi ambaye anaweza kuwaunganisha wanasimba na sio kuwagawa. Tunahitaji kiongozi ambaye ana uchungu na klabu ya Simba. Tunahitaji kiongozi ambaye anajua, yani anajua mpira ni nini, anajua kwamba mpira ni ajira, ajue kwamba mpira ni maisha, ajue kwamba mpira Simba, I mean, Simba ni furaha ya watu, ni maisha ya watu. Watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya hii klabu. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya maumivu ya Simba.
Okay.
Watu wanaumwa, wanapata pressure. Kwa tunataka kwanza, tunataka kiongozi ambaye anaipenda Simba. Bahati moja ambayo sisi tunayo, na hili mara zote nitalizungumzia, sisi tuna bahati kubwa sana ya kuwa na mwekezaji ambaye ni mwana Simba. Yaani ni shabiki wa Simba, anaipenda Simba. Mohamed ana mapungufu yake, ana madhaifu yake kama binadamu, lakini hakutoka na Simba hapo. Yuko na Simba muda mrefu sana, hata kabla ya hiyo transformation. Alianza kutoa pesa zake Simba kwa kuisaidia Simba kama mwana Simba. Yaani mtu ana mapenzi na hiyo klabu. Watu wengine hao wanaokuja sasa hivi wanakuja kwa sababu wanaona Simba tayari ni biashara, Simba ni pesa, lakini huyu mtu hakuingia Simba kwa sababu ya pesa, alikuja akaitengeneza Simba kufikisha hapa ilipo. Na whether we want it or not, transformation ya soka Tanzania, there is no way unaweza ukaitenganisha na Mohamed Dewji. Ukizungumzia manufaa na ukuaji wa soka Tanzania, huwezi kumweka pembeni Mohamed Dewji. Kwa mnyonge mnyongeni, lakini haki yake
Haki yake mpeni.
Lakini katiba umeona sasa kwamba maboresho ya katiba wanahitaji wawekezaji wawe watatu katika hizo hisa asilimia 30.
mpeni. This is not something new. This is not something new.
Kitu kipya.
Sio kipya. Ni kitu ambacho kipo right from the beginning. Ni vile tu wanasimba hawapendi kusoma. This is not something new.
Wako watatu sasa.
Sasa hayo sasa inabidi tuchukue mema ile tu dig, lakini mimi kwa mtu kama mimi ambaye naisoma katiba, nimesoma mema ya Simba, nilikuwa najua kwamba haikuwa na mtu mmoja. Hiyo 49 kulikuwa kuna watu wengine. Yeah. Kulikuwa na watu wengine zaidi, lakini kwani wana Simba au viongozi wa Simba walikuwa hawalijui hilo?
Walikuwa wanajua, ndio sababu nasema tunahitaji viongozi wenye weledi.
Labda ndo pengine kilicho ambacho kinachelewesha labda pengine pia transformation.
Kinacheleweshaje? Hicho kimekuja juzi, transformation it's almost 8 years now.
Lakini kuna nyama nyama zimeongezwa sasa, mwenyekiti wa klabu anapaswa kuwa mwenyekiti wa bodi.
Fine, fine, warekebishe.
Hiyo haikuwepo, lakini
Mi nasemaje?
Umeipata hiyo? Hiyo umeipata lakini. Yaani mfano sasa Mangungu si mwenyekiti wenu, awe na mwenyekiti wa bodi.
Warekebishe. Ya nini ya
Wa mkurugenzi.
bodi ya wakurugenzi.
Ni mmoja.
ni makubaliano tu. What are you bringing to the table?
So are you willing ninyi kama wanachama?
What are you bringing to the table? David, hata hivyo David, sikia nikwambie, hata haya yaliyoko sasa hivi, hata haya yaliyoko sasa hivi walikaa mezani wakachakata, wakaangalia kipi kina faida, kipi hakina faida.
Hiyo mnaibeba. Kama mwenyekiti wa bodi au ndio mwenyekiti wa klabu. Okay.
Mimi naamini kwamba hata haya wanaweza kurudi mezani wakakaa wakaangalia kipi kina faida, kipi hakina faida. Look, what are you bringing to the table? Juzi nimeona hapa mjadala huu umetokea kwamba Mohamed Dewji amepeleka loan agreement mezani, sijui ikawa story, yani kwamba kwa nini anadai, kwa nini nini, yani kwa nini isifanyike hivyo?
Yes. Anatakiwa akanguliwe mikopo yake.
Yani wewe kama David unaona shida ni nini kwenye hilo?
Sasa tunaandikishana hata sasa hivi mtu anataka kununua kukopa kitu fulani lazima muandikishane.
Halafu kwenye makubaliano ya mimi kuwa mwekezaji tulikuwa tumekubaliana kwamba uwekezaji wangu una thamani hii, mimi nitafanya mpaka hapa, wewe utafanya mpaka hapa. Kama mimi nimetimiza majukumu yangu, halafu wewe ukaja ukaomba nikusaidie, yani hiyo nakupa zawadi.
Nyongeza.
Wakati unakuja kuniomba ulikujaje? Ulikuja kuomba nikukopeshe, nikupe zawadi?
Sasa mbona mwanzo haya mambo alikuwa hayapo?
Mbona mambo mwanzo ulikuwa uzungumzi? Kwa nyakati hizi za
Haya mambo mbona mwanzo alikuwa hayafanyiki?
No, nimeona kwamba you are going out of kile tulichokubaliana.
changamoto
Mimi wakati wote nakusaidia, lakini when it comes to me unanigeuzia mgongo. Nitakukumbusha tu mimi ni binadamu.
Au ndio maana
Yaani kila siku mimi nakusaidia, kila siku nakusaidia, lakini inapokuja upande wangu David nisaidie, hutaki.
sawa.
Kwa hiyo wewe kusaidiwa na mimi ni haki, lakini
kama alikuwa makubaliano ya ndani, mmalizane ndani kwa ndani.
Kwa hiyo sasa walau sasa makubaliano yafanyike kwamba
hapana.
wewe si ulisema
Au umeweka hadharani.
Yalianza
unaipenda, yaani wewe mwenyekiti, rais wa heshima, umesema unaipenda Simba wewe chochote unasaidia. Maana alisema mimi nimewasaidia.
kuna kiasi, no, kuna vya kusaidia and I'm very sure alivyosaidia hakuvisema na ni vingi, lakini vile alivyoviorodhesha ni vile walivyokubaliana kukopeshana.
Ni vingi. Yeah.
Yaani wewe sio chizi.
Kwa hiyo auditor anapaswa kuwepo pale wakague.
Na hiki sisi tulikiongea, David ulikuwepo kwenye press yangu ya mwisho, nilizungumzia kitu hicho hata kabla ya haya.
Nakumbuka ndio. Sure.
Nilisema tunahitaji nini? Tunahitaji auditing. Tunahitaji kujua kipi ni kipi. Na by then mimi nilikuwa naongelea upande wetu kwa sababu honestly speaking mpaka leo. David, nikuuliza wewe swali. Wewe unajua kwamba klabu ya Simba 51% inaingiza nini?
Mpaka sasa hivi? Hamna bwana.
No one knows.
Sababu 50 51 51 inatoka kwa wanachama.
Yes. Si ni tunajua.
Ukiachana hawa sponsors, wadhamini.
Lakini si uwanjani kila siku tunajaa pale, tunajua kwamba kwa mwaka mzima tumeingia mara ngapi uwanjani na tumechangia kiasi gani, kile tulichochangia kimeenda wapi, tumefanyia nini.
Yes.
Hapa wanaendesha labda klabu.
Sisi tujue, tuambieni kwenye maandishi basi kwamba tumeingiza kiasi hiki kwa mwaka huu, tumefanya hiki na hiki na hiki na hiki.
So wale wanasema lakini mapato na matumizi pale. Au mapato yaelewe na matumizi
David, niache
Mapato na
yaelewe.
bana.
matumizi kila mwezi.
Niache bana. Ambapo tuna
Kwa mwisho kabisa wanasemaje ili muda wetu umeisha? Mwisho kabisa unasemaje?
Na David Paso kati anamalizia, nataka nimuulize swali moja.
Sasa utamuuliza muda umeisha.
karibu.
Sasa dakika mbili bana, sasa jibu kwa dakika moja. Ni swala la msingi sana.
Dakika moja iko wapi? Uliza.
Karibu.
Nataka nikuulize hili swali kwamba kwa miaka 4 unakubali Simba imekuwa na kikosi, yani wachezaji dhaifu na usajili?
He, rudia swali lako.
Kwa miaka 4 nimeshtua.
Umemshtua madam.
Kwa miaka 4 unakubaliana kwamba Simba imekuwa ikisajili wachezaji dhaifu, hawaendani na ubora wa timu ya Simba?
Kwa miaka 4 yote, labda kwa misimu ya huko nyuma, lakini hii misimu ya hapa mbele, hapa mbele hapa sisi tuna kikosi kizuri.
Miaka 4 ambayo Simba haipati ubingwa.
Mimi nataka nikuambie wakati wote Simba imekuwa ina kikosi kizuri sana. Problem ni hatuna uongozi mzuri. Naomba nisisitize, shida sio wachezaji.
Sio shida, sio wachezaji. Okay.
Kwa sababu hata mtoto nyumbani kama huwezi kummotivate kufanya vizuri, hawezi kufanya vizuri.
Okay.
Tuna uongozi mbaya. Kwa hiyo kufanya vizuri is very rare. Katikati hapa tuliona wakati wa tuliingia, tuliitwa mwaka robo sisi kwa muda mrefu, lakini tulifika hadi finali.
Hadi finali. Yeah.
Hiyo inakupa picha gani? Tulikuwa na kocha mzuri, lakini kwenye ule usajili nataka kuambia huyo huyo baniani mbaya kiatu chake dawa ambaye anaonekana hafai, Mohamed Dewji alisimama Mno na upande wa kocha na kusajili, kuhakikisha wanasajili ile bumper to bumper, tukapata kikosi ambacho kimetupeleka fainali.